Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi siku ya leo lina taarifa moja ambayo ipo katika mtiririko wa masuala ya usalama katika jiji letu la Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa jijini, lakini kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria wakiwemo wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
We in Zimbabwe
Hata hivyo, eneo la Kibo Ubungo siku za hivi karibuni, siku za Jumapili, wiki mbili zilizopita, mwezi Juni mwaka huu wa 2025, kumejitokeza kundi la watu ambao wamekuwa wakitoka kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Afrika Mashariki maarufu kama KKAM. Kundi hilo limekuwa likitoka na mabango baada ya ibada, wakati wenzao baada ya ibada wakitawanyika kwa amani kuendelea na kazi zingine, wao huanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu kwa lengo la kufanya vurugu. Ieleweke wazi kuwa jeshi la polisi halikatazi wala kupinga watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Narudia, ieleweke wazi, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam haipingi watu kuabudu kwenye maeneo yao yaliyo rasmi kisheria. Lakini ikumbukwe, jeshi la polisi pia linao wajibu wa kusimamia haki za watu wengine kwenye maeneo mengine. Kwa sababu hiyo, jeshi la polisi linawatahadharisha watu hao, linatahadharisha kundi hilo na kutoa onyo kali kuwa halitaruhusu kundi hilo kuendelea na mipango ya vurugu na uvunjifu wa amani kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya siku za hivi karibuni. Jeshi linatahadharisha kuwa wakijaribu watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Narudia, tabia ya kundi lile la kumaliza ibada, wenzao wakatawanyika kwa amani, wao wakaanza kupiga makelele na kutaka kuingia barabarani kwa nguvu. Jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha na kuwapa onyo kali kwamba watajikuta kwenye msuguano mkali wa usimamizi wa sheria na jeshi hili. Aidha, jeshi la polisi linawatakia wananchi wengine wema kuendelea na ibada katika maeneo yaliyo rasmi kisheria bila kuwa na malengo ya kuvunja sheria za nchi.